Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Moja ya kitu ambacho watu wengi kwa sasa tunatafuta ni haya majina ya sensa, watu waliochaguliwa kujiunga na sensa au kufanya kazi ya sensa kwa mwaka 2022. Kimsingi tunapita sana kwenye internet, tunatafuta sana ya majina, yamekuwa ni changamoto sana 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 kuyapata. Kimsingi kuna mikoa michache sana kama Mwanza, Singida, Iringa na maeneo machache ndo majina mengi yako online. Kila ukisearch unakuta wanaleta, lakini mwisho wa siku ukiingia kwenye page unakuta yale majina hakuna. Sasa kimsingi iko hivi, kama majina ya mkoa wako huyaoni, usiendelee kupoteza muda mwingi kusearch katika internet. Majina mengi yanabandikwa katika kuta za kata ulipofanyia application. Kwa mfano kama wewe ni mkoa wa Kigoma umeomba katika kata fulani, nenda katika ile kata kaangalie majina yamebandikwa pale. Kwa nini nakwambia hivi? Muda wa usaili ni muda mfupi sana. Nikiangalia katika tangazo kwa mfano, haya ni majina ya Singida. Anakuambia usaili utafanyika tarehe 20. Tarehe 20 ni lini? Na leo ni tarehe 18, maana yake ni kesho kutwa. Katika kata walizoombea kufanyia, hii namba 1. Usaili utafanyika tarehe 20 mwezi wa 7 2022 katika kata walizoombea kufanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi kwa nafasi ya karani wa sensa na msimamizi wa maudhui kwa nafasi ya msimamizi wa TEHAMA. Usaili utafanyika tarehe 20 mwezi wa 7 kuanzia saa 7 mchana katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida. Sasa wale wa nanili. Kwa hiyo kimsingi unaona kama hapa wameweka ni tarehe 1 na watu ni wengi. Kwa hiyo utakapoendelea kupoteza muda wako kutafuta majina katika internet itakupotezea muda. Nenda kwenye kata yako. Uzuri mtu kama umeomba katika kata husika, maana yake ni karibu. Majina mengi yameshabandikwa kwenye kuta za kata. Nenda kwenye kuta za kata utakuta jina lako pale. Kama umechaguliwa utajiona, kama hujachaguliwa utajiona. Kwenye internet ni peji chache sana ambazo, yani ni mikoa michache sana ambayo imerelease majina hayo kwenye internet kama hivi. Lakini mikoa mingi sana nimejaribu hata mimi kutafuta, nimekuta ni ngumu sana kuyapata. So usipoteze muda sana, cha msingi tembelea kata yako kwenye kuta za kata, pale ndipo utakuta majina yameshabandikwa na usaili utafanyika pale. Unaweza ukawa unaendelea kutafuta hapa, kumbe watu kule wapo wameshaanza usaili, kwa sababu kila mkoa una tarehe zake za kufanya usaili. So nimejaribu kukuadvise ili usije baadaye ukakuta ulipatikana jina lako lilikuwemo, lakini ukakuta usaili ushaisha na ukapoteza nafasi. Thanks for watching. Is me Teacher D. Kama utakuwa interested na masuala haya mbalimbali yanayohusiana na mambo ya ajira, sensa na masuala ya shule, basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. See you next time. Bye bye.